Haikuwa na maana ingine, ilikuwa ni kulete rais ambaye ana mamlaka kupita kiasi, ambaye anaitumia bunge vile anaitaka, ambaye anaitumia mahakama vile anaitaka. Haikuwa na chochote ya kuongeza pesa za kuenda serikali za kaunti. Haikuwa na chochote za kupatia Wakenya more constituency. Mnaelewa watu wa Nakuru? So mkikuja huyu Lee akikuja na Lee mimi namjua. Unajua wajumbe wengi hawajui Lee hapa. Lee mimi nilikuwa naye katika bunge la 10. I can dissect Lee Kinyanjui. I even don't know how you elected him as a governor. I don't know. So anakuja hapa kuambia yeye na ule mganga ati atawapatia pesa nyingi. Mimi nataka muwaulize, and I want to ask Mr. Odinga and the President Uhuru Kenyatta, 15% ambaye katiba imewapatia county government tumepitisha katika bunge la taifa, bunge la Senate. Mbona hamwapatii pesa hizo ambaye kisheria sasa hivi makaunti hawapati? Why can't you deliver on the money that already counties are supposed to access? Unajua hii siasa ya utapeli, hii siasa ya utapeli itakwama Kenya. We have to stop this politics of deceit and conmanship. We have to stop it. That one, nyinyi hustlers lazima msimame, lazima msimame. Hii siasa ya kudanganya watu, kutumia watu, na sisi, I want to say it here from Nakuru. The contest has been defined. The contest is very clear between the people of Kenya, majority hustlers and the middle class under the leadership of William Samoei Ruto. The other side of the contest is a group of leaders who have been cheated by the president and his brother using the BBI that they will share power, that they care about the bourgeois, wale matajiri wakubwa.